Namkaribisha watu wa Yanga, namkaribisha kesho mwanangu mwenyewe, kesho waje angalie timu. Mzee wa kunyunyiza kesho yupo, daktari wa mpira yupo. Eh? Ya kwao hakuna kitu bwana. Timu ya kubeba beba tu hakuna kitu bwana.
Niwaambie tu wana Simba wasijitoe ufahamu. Lile jina la, yani kocha wao jina lake kule amekataa kulitoa kafu.
Hakuna kitu bwana.
Kwa tabu iko pale pale. Kocha wao Maki.
Na leo hayupo, simuona ameachwa.
Nakwambiaje, TFF wamekataa kutoa jina lake kafu. Kwa hiyo kesho atakuwepo kama kawaida. Tabu iko pale pale.
Kwa hiyo yupo bado?
Kwetu.
Maki yupo. TFF wamekataa kutoa jina lake kafu.
Hasira za Azam zirudi kwetu jamani.
Sio wamekubaliana kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Tunakwambia TFF wamegoma sasa.
Watatoa watoe. Sawa.
Mtani unaongelea mechi ya Yanga na Azam bwana, mtani sio ya kwetu. Kwetu tunacheza na nyinyi kesho.
Jamani, asante.
Bana, kwaje mzee baba?
Fresh.
Bana, tumeona matokeo kwa tabu kweli kweli.
Ndo mpira ulivyo. Nadhani leo watashangilia sana Makole FC, Makoche FC. Leo watashangilia sana kwa sababu huku ndo kufungwa kwa Yanga. Yaani hapa Yanga ndo imefungwa. Tumefungwa leo, tumeumia sana. Ila siku zinavyokuja timu itakaa sawa tu, tutapata ushindi, tutafurahi sisi. Hapa ndo tumeumia leo, tumefungwa. Huku ndo kufungwa kwa Yanga. Hatuwezi tukafungwa zaidi hapo.
Mmefungwa kati mlikuwa mnaonekana mnashangilia. Magoli yote mawili ya kusawazisha.
Tumeshangilia, sije tukatoa sare. Lakini hapa ndo tumefungwa. Mimi naona tumefungwa, tumeumia sana. Ndio maana naona sina nguvu kweli, mimi nimeumia. Basi ndo mpira, lakini haya yalikuwa kama mazoezi. Tarehe 10 tunaenda kufanya vizuri kwenye kimataifa.
Haya bwana.
Fresh.
Tuwa unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Osman Wachemba.
Bwana, tuambie ulichokiona ndani.
Ndani mpira mzuri. Mpira mzuri. Of course timu yetu kulikuwa na makosa madogo madogo, lakini kama unavyoona mwalimu alijaribu kufanya sabu pale kidogo ili kurekebisha, lakini ndio hivyo mpira, ligi ni ngumu. Huwezi kusema kwamba Azam ni timu nyepesi. Azam ni timu kubwa, wamecheza kwa uwezo wao na ni timu kongwe kabisa, na kila mtu na ligi ushindani. Kwa hiyo ina maana tumejua makosa yetu, tutajirekebisha kwa mechi ijayo hadi tupate point tatu muhimu.
Wapi ambapo unaona mlikwama kabisa kwenye hii game ya leo?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema katikati na nyuma kidogo. Yani katikati kidogo palipwaya kidogo pale jinsi alivyokuwa anacheza yule Biglimana, yani alikopoa na nani Aucho alikuwa anapata kazi sana, ndio maana alivyokuwa ameingia Faisal pale alikuwa anacheza free, kwa maana kalainisha kidogo, na Shua Boy alivyoingia kidogo timu ilikuwa inaenda mbele kufanya mashambulizi, lakini Azam alikuwa ana counter attack nyingi sana, alikuwa anashambulia sana.
Kwa kweli haikuperform yani kivile tulivyotegemea, japokuwa tumepata matokeo ya 2-2. Na vile vile tukija kwa waamuzi wetu, kwa kweli hapana, kwa kweli.
Hapana, kati unaona penalty kabisa ile. Umepewa penalty, kuna penalty watu
Kupewa sio shida. Yaani kuna makosa mengi ambayo alikuwa anafanyika Arajiga akieleweki nini anachokifanya. Yaani anashindwa kutoa maamuzi. Kwa sababu ukiangalia ligi safari hii, timu nyingi zimesajili. Azamu amesajili na ana timu nzuri. Timu anayo. Labda kocha tu awe ambaye haeleweki, lakini timu anayo. Ukija ukiangalia Singida, yani Singida wana bato kweli kweli, acha ile Geita aliyotupa usumbufu wa ligi iliyopita, lakini safari hii timu ambayo itasumbua ukiacha Azam, Simba, Yanga, Singida safari hii wana bato kubwa. Ukiangalia wale wa Brazil, yani ni wachezaji ambao kama vile wamekaa kwa muda mrefu Tanzania, wamezoea viwanja vyetu. Yaani wale ndo ambao watakuja nao watatusumbua kiasi kikubwa. Lakini waamuzi ndo ambao watakao kuja kutuangusha kwa kweli. Yaani kwenye maamuzi ya kutoa, toa tu maamuzi, usiogope. Hata kama wakibaki wachezaji watano, lakini mpira uonekane, haki itendeke. Yanga amekosea mwazibu, Azamu amekosea mwazibu. Lakini mtu anamkata mtu atakumvunja mwenzie mguu, kadi nyekundu na ana kadi ya njano, unapeta, unaacha tu. Ndio nini sasa vile yule akimvunja mguu yule ndio mpira ni maisha yake.
Bwana, kwaje mzee?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Uko poa, niambie.
Vipi bwana, umefurahia ulichokiona ndani?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini. Hakuna mchezaji wote pande zote mbili alioumia. Nashukuru Mungu kwa tulichokipata. Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Sare hii kapanga Mwenyezi Mungu, tumepata sare. Tuna focus mechi za mbele ambazo zinazokuja. Angalau mshabiki siku zote anataka raha, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Lakini nashukuru Mungu tumepata sare, tuna focus mechi za mbele. Naam.
Kinyonge lakini.
Ndio sports. Azam nao watu wamesajili kweli kweli, Azam wamesajili yeye.
Umekubali.
Azam nao watu.
Huwezi kukubali bila kuongea, bila kuwatambia.
Yes.
Bwana, watambie kwanza, watambie.
Yes, hii ndo Young Africa, mabingwa mara 28, haijawahi kutokea. Yes. Tunajidai na hatujawahi kufungwa maisha yetu yote. Yes.
Umeenjoy lakini ulichokiona ndani?
Sasa sana lakini hivyo na expectation yangu ilikuwa vile, lakini ya Mungu mengi.
Pressure ilikuwa inapanda alafu inashuka.
Hivi hivi hivi. Hivi.
Nakuona hivyo kuna mfurahia Faisal.
Say. Of course na niwapongeze tu Azam kwa walichokifanya. Azam wako vizuri na nowadays kuna ushindani mkubwa. I say NBC Premier League sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana. I say we have to take this. Kama kocha ameona, I say anatakiwa angalia kwa jicho la tatu kuwa yani kuna cha kujifunza, lakini pia cha kuwafanya wachezaji wetu wawe very strong, lakini pia wawe na very technique, kwa sababu I say game ni gumu. Game ni very very good, very tough.
Sare lakini mmeshangilia.
I say dakika 43 apigwe na Abeid. I say yule Abeid ni noma. I say Azam wako vizuri, lakini pia of course sisi tuko vizuri, lakini pia tunatakiwa tu, unajua watu walikuwa wanaenda pale uwanjani kutazama Yanga na sio Azam, lakini mwisho siku wameona. Kwa sasa tuna cha kujifunza kuwa unajua ile unaenda kwenye sherehe tunaangalia bibi harusi, mwisho wa siku tunamwangalia mtumbuizaji. Iko hivyo. Kwa Azam alikuwa mtumbuizaji, lakini mwisho wa siku ametazamwa yeye badala ya bibi harusi au bwana harusi. Kwa inasikitisha sana. Ya kwa kocha na benchi la ufundi kwa ujumla, yani we have to be serious, we have to take note kwa this game au hii nani ni ngumu sana. Kwa they say we have to be strong.
Shukrani sana.
Siwezi kuongezea. Naweza kuongezea.
Bwana, ambia unaitwa nani?
Bwana, naitwa Hamis Nasor Sudi Albalush.
Unatokea wapi?
Natokea Tabora.
Ya Tabora. Moja kwa moja kwenye game.
Yes. Yeah, moja kwa moja nimekuja kucheki.
Au uko na mishemishe zako?
Hapana, nimekuja moja kwa moja kucheki game.
Umefurahia ulichokiona ndani?
Mimi naweza nikasema kwamba mechi ya leo kwanza niwapongeze Azam. Pia na wachezaji wetu wa timu ya Yanga wamepambana. Mechi ya nyumbani ya kwanza ya ufunguzi, ya mechi ya kwanza ya nyumbani tumeona kipimo halisi cha kikosi chetu kwa nafasi ambayo tuliokuwa nayo leo. Mimi naweza kusema kwamba kikosi chetu kina mapungufu sehemu ya beki wa kati. Mwamnyeto naona bado ana mapungufu. Saizi labda huenda anapitia pressure ya mashabiki kutoka kwenye timu ya taifa. Pia naweza nikasema makosa ya leo kocha naamini anaweza akafanyia kazi kuelekea mashindano ya klabu bingwa kimataifa tarehe 10. Kwa hiyo mimi na imani Yanga hii ya sasa tuna uwezo na tutatetea nafasi ya kuweza kulinda ubingwa wetu wa ligi kuu NBC, FA pia na ngao ya jamii hapa tumeshatoka kuchukua. Kwa hiyo sasa tuna focus zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa na imani timu yangu, kwa sababu sisi tuna advantage pia ya kuanza mechi ya ugenini tukiwa Azam, pia mechi ya nyumbani tukiwa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo naamini sisi tutafanya vizuri mashindano ya kimataifa.
Bwana, wakati mnapewa ule mkwaju wa penalty, nini ambacho kilikuwa kina click kwenye kichwa chako? Kwa sababu bwana ile golikipa mwamba lilitanda hivi alafu ikaficha kabisa. Hata kutema hajatema.
Bwana, unajua siku zote mimi naweza nikasema kwamba ogopa sana mtu ameshika mpira wa penalti. Morrison pale, kama unakumbuka, Morrison alishika mpira wa penalti. Ina maana Morrison alikuwa tayari kajiandaa kwa ajili ya kupiga ile penalti. Sasa kwa sababu kuna pressure ya sijajua either labda Nabi bado hajapata mpiga penalti mzuri, huenda labda
Amekuwa akifunga lakini.
amekuwa akifunga ndio, lakini sasa Shabani Juma, mimi naweza nikasema Shabani Juma labda pressure, kwa sababu alikuwa mgonjwa na alikuwa kajiunga jana nafikiri na kikosi. Huenda labda hakuwa kwenye mpango wa kocha, na ndio maana unaona leo alianza Dickson Job kama beki namba 2. Kwa hiyo labda naweza nikasema labda huenda hamna ufundi kwanza kwenye upigaji wa penalti. Kwa hiyo labda huenda labda kakosa, basi ndio hatukuwa na bahati pengine.
Yeah, of course.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.